Usiku wa kuamkia leo limefanyika tamasha la kumpata Miss Kagera, ambapo Zuhura Abdul, mshiriki kutoka wilaya ya Biharamulo, ameibuka mshindi na kupewa zawadi ya gari, huku wengine wakipewa pesa taslimu. Baada ya mshindi kutajwa, Ayo TV na millardayo.com tunaye muandaaji na mratibu wa Miss Kagera 2021 anaeleza changamoto alizozipitia sambamba na mipango yake baada ya shindano hili.
Mshindi ambaye anatangazwa kwa sasa ni mshindi namba 1, alafu mtaguess mshindi namba 2 atabakia kuwa nani, ambapo mshindi namba 1 ni namba 7.
Bosi Amboka na Regina mtakuwa pembeni kidogo hapo, tusubiri mgeni rasmi apande.
Kwa faida ya mtazamaji, jina unaitwa nani na imekuwaje hili tukio lilikuwaje tangu mwanzo mpaka sasa hivi leo tunahitimisha?
Kwa kweli tukio tangu mwanzo, okay. Kwa majina naitwa Regina Samuel Zachwa, ni mwandaaji na mratibu wa mashindano ya Miss Kagera mwaka 2021. Mwanzo ulikuwa mgumu, tumetafuta mabinti kwa shida sana, tumezunguka kila wilaya kama mnavyojua. Kwenda kila wilaya ni gharama sana, ni muda, ni kutumia akili nyingi, lakini tumefanya na tulikuwa tumeitikiwa vizuri sana. Japo changamoto ndo hizo kidogo, bado wazazi hawajaelewa na baadhi ya watu na warembo wengine mnawapata wengi siku ya mashindano hawaonekani. Kwa hiyo ni changamoto iliyokuwepo ni vile nadhani mashindano yaliyopita yalikuwa yakiwa yanasababisha mashindano yetu ambayo tulikuwa tumeandaa sasa yawe na changamoto, kwa sababu watu walikuwa hawaamini. Lakini kiukweli kama kadri tulivyokwenda kila wilaya kutoka hapa kwenda hapa, tumekuwa tukieleweka zaidi, na kama mnavyoona sasa hii ndio finali siku ya leo, na watu wanaamini, hawaoni kama kuna longolongo zozote. Kwa kweli nawashukuru sana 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 wana Kagera na kwa kutusupport na kwa kuitikia, kwa sababu naamini wameona sasa tunachokifanya sio longolongo. Tunachokifanya ni kitu kikubwa na ni kizuri na ni kinatoa fursa kwa vijana hawa ambao ni mabinti ambao sasa hivi tuko katika awamu nyingine ambao tunaona rais wetu ni Mama Samia Hassan Suluhu. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye tunamuunga mkono kwa kujaribu kutoa fursa zaidi kwa watoto wa kike.
Pengine nini kilichokuvutia au kilichokusukuma mpaka ukaamua kufanya hili jambo?
Nimekuwa nikisema kila siku I'm a feminist. Yaani napenda sana mambo ya kuhusiana wanawake, kusapoti wasichana, mabinti, kwa sababu nazijua changamoto zote tunazopitia sisi mabinti. Kwa hiyo nikiona kama nina nafasi ya kufanya kitu kwa ukubwa na kikaleta matokeo chanya, huwa nafanya. Na sifanyi tu, nafanya kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote na kwa uwezo wangu wote, ili tu kuhakikisha nafanikisha. Kwa hiyo hiyo pia ilinisukuma, lakini kikubwa zaidi pia ni kujaribu kuileta Kagera katika ramani fulani, tuwe sehemu fulani wana Kagera, tuonekane, tujulikane, vitu kama hivyo, kwa sababu tasnia ya urembo ilikuwa ishapoteza kidogo umaarufu wake, lakini kwa sasa tunajaribu kuona kama tunarudi kwenye ramani, na kweli tuna warembo wengi, mabinti wengi wazuri wapo nyumbani, huenda hawana ajira ama fursa mbalimbali, lakini kwa kupitia hivi naona kuna baadhi ya watu warembo kutoka Kagera watapata fursa mbalimbali, watapata ajira, watajiendeleza, watatoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo limenisukuma kwa ukubwa sana kuandaa shindano hili.
Leo ndo tunahitimisha kwa upande wa Miss Kagera 2021. Pengine wategemee nini kutoka kwako baada ya hili shindano?
Kwa kweli na wategemee makubwa makubwa zaidi. Kila mwaka tutafanya kama mnavyoona. Mimi kwangu ni mara ya kwanza kufanya tamasha kubwa kubwa ama shindano kama hili, lakini niwahakikishie kabisa kwamba hii kwangu ni experience mpya, lakini nimepata funzo kubwa. Kwa hiyo nategemea kama ni mwaka kesho kufanya, itafanyika kwa ukubwa, kwa uzuri zaidi na zaidi, na ubora utakuwa wa hali ya juu zaidi na zaidi, japo kuna watu wanaona kabisa hii ndio kitu cha kwanza kwa Kagera kwa ubora, lakini naamini tunaweza tukafanya zaidi ya hapa. Mshindi wa kwanza tumekabidhi gari aina ya Lactis. Na mshindi wa pili tumekabidhi shilingi milioni 2 pesa taslimu za Tanzania. Na mshindi wa tatu tumekabidhi shilingi milioni 1. Lakini kwa washiriki wote waliobaki 32 tumekabidhi kiasi cha shilingi 200,000 kwa kila mtu Kama pesa ya tuseme tunaita kifuta jasho, sio kama mtu akiondoka hajashinda nini aondoke bure, hapana. Kwa hiyo hizo ndio zawadi zetu, lakini ninaamini hapa mtapata kushuhudia baadhi ya makampuni yakichagua warembo wa kwenda kuwapa kazi, kusaini mikataba ya brand ambassador na nini. Kwa hiyo fursa sio hizo tu, hizo sio zawadi tu kwao. Kuna watu wengi sana wako hapa na wanasubiria tu muda ufike waweze kutoa fursa kwa mabinti, baadhi ya mabinti ambao watakuwa wamewaona wao. Kwa kitu kama hiki next year, na naomba mjitokeze kwa wingi kutoa support ili tuwa support mabinti hawa.
Ndio tumeona burudani hapa za kitaifa kama Whozu, Zuchu ndo mara yake ya kwanza kuja Kagera. Pengine kwa mashindano yanayofuata tutegemee surprise kubwa kama hizi.
Ndio tena zaidi ya hizi, kama ikiwezekana na Mungu akijalia tunaweza hata tukamsogeza Diamond, who knows, hata Alikiba ama Harmonize, wale wasanii wengine, hata msanii wa kimataifa. Sio tu watu wanategemea msanii wa kimataifa akija aishie Fiesta Dar es Salaam. No, why not us? Kwa nini sisi tusifanye tukamleta Chris Brown, tukamleta Sweet Beyonce, inawezekana. Mimi naona yote yanawezekana, ni kumwomba Mungu inshallah.
Neno lako kwa Watanzania wana Kagera ambao wameendelea kusapoti na leo tunaona wamejitokeza kwa asilimia kubwa.
Neno langu ni kuwashukuru sana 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 kwa kujitokeza na hii ni kwangu, kujitokeza kwao, hii ni support kwangu na kwa mabinti hawa ambao wamekuwa wajasiri kwa kujitokeza kushiriki. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na tuzidi kujitokeza kwa wingi kama vitu kama hivi vikitokea, tuzidi kujitokeza kwa wingi, lakini tuzidi kutoa support kwa mabinti, sio support hii tu, kwa namna yoyote ile inayowezekana, tuzidi kuinuana, mdogo mkubwa amshike mkono mdogo, twende wote kwa pamoja.